Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa popote ulimwenguni, watu wote wanajua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Oktoba 14 kila mwaka tunakumbuka kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taifa lilipopata mshtuko mwaka 1999 baada ya sauti iliyosikika ya mkuu wa nchi wakati huo hayati Benjamin William Mkapa kulitangazia taifa kwamba tumempoteza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa.
Ulimwenguni watu wote wanajua.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia.
Kila ifikapo tarehe 14 Oktoba tunakumbuka maisha yake. Mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala, tupo Butiama, mahali ambapo alizaliwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaishi hapa na baada ya maisha yake ya kisiasa kustaafu akarejea hapa. Leo tunatimiza miaka 22 bila baba wa taifa. Tunaye Madaraka. Unamfahamu Madaraka? Kwa nini jina Madaraka lilikuja? Madaraka, jina hili limekuja mara baada ya Tanganyika kupata madaraka kamili na kuwa taifa ambalo limepata uhuru baada ya mwaka 1961. Karibu sana mtazamaji, hii ni Twende Pamoja. Madaraka, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Kila inapofika Oktoba 14 Watanzania wanapaswa kukumbuka kitu gani hasa?
Tunakumbuka kwa sababu ni siku ya kumkumbuka Mwalimu Nyerere. Nafikiri kama ukizungumzia swala la kumkumbuka, kila mtu anamkumbuka kwa mambo mbalimbali, lakini tunapozungumzia kumkumbuka haswa tunazungumza kumwenzi, na kumwenzi najua kwa Kiswahili ninachokifahamu mimi ni kutafuta ni mambo gani ya msingi mazuri aliyoyafanya katika maisha yake na hasa katika uongozi wa siasa, tukayatumia yale basi kutusaidia sisi kuweza kupanga mipango yetu kama taifa na kama watu binafsi.
Asante. Madaraka, umeishi na Mwalimu kwa ukaribu sana kama baba. Hebu tufahamu maisha ya Mwalimu yalikuwa vipi? Kwa mtu ambaye ni mgeni, kizazi cha leo hawamfahamu Mwalimu, lakini Mwalimu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Unaweza kusema labda mimi nizungumze kama mtu Mwalimu kama baba wa familia, nizungumzie hilo. Ni kwamba alikuwa ni mtu, tunafahamu kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye amepewa madaraka tu baada ya uhuru. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na majukumu mengi ya kitaifa, ni mtu ambaye hakuwa na muda mwingi kuwepo nyumbani kuwa na familia, lakini kipindi ambacho yuko nyumbani na akiwa na muda ule na familia, basi alikuwa ni mtu ambaye tuko naye karibu, anafuatilia maendeleo yetu shuleni na lakini ni mtu ambaye pia alikuwa ni mtu ambaye hakupendelea kuleta masuala yake ya kikazi nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anatenganisha familia na yale majukumu yake kitaifa. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye alituingiza kwenye majukumu yake ya kitaifa.